Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Thinkers TV, karibu na hii ni ripoti za mtaa na ripota ya kitaa katika kuhakikisha zinakuletea taarifa mbalimbali. Lakini fahamu kwamba tarehe 8 ya mwezi wa 3 2020 mtanange mkali ambapo Simba Sports Club itaumana dhidi ya Yanga Africans, na hii ni kuelekea kimbembe kikubwa ambacho kiukweli ni mchezo ambao watu wengi wanausubiria ligi kuu soka Tanzania bara. Na ikumbukwe Simba tayari wameshacheza takriban mechi zao 25 na wana pointi 65, huku Yanga wakiwa wamecheza mechi 23. Nao hapa mashabiki wa timu za soka zote mbili hapa.
Mwili wa binadamu haujengwi na matofali, unajengwa na chakula adhimu na maridadi kutoka Bab Salum Barbecue. Bab Salum Barbecue tunatoa huduma za vinywaji kama vile juisi ya tende shake, juisi ya ndimu, juisi ya embe, juisi ya orange, juisi ya pension na juisi ya stafeli. Lakini hata ile strong tea, yani chai ya maziwa inapatikana. Kuna kuku mchemsho, samaki mchemsho, biriani, pilau, shawarma ya kuku na nyama, njegere, beef burger, Zanzibar pizza, sambusa, kachori, wali nyama, urojo au mix, samaki, pweza na sausage pia zipo. Halikadhalika hata ndizi mzuzu za nazi zinapatikana. Wale wapenzi wa nyama na roast adhimu na maridadi pia lipo. Kuna mishikaki mbalimbali, kuna mishikaki ya nyama, mishikaki ya kuku, maini, firigisi pamoja na ngisi. Na ukija kwenye rosti utapata rosti mbuzi, rosti maini, rosti pweza na rosti prawns. Na pia tunapokea oda za sherehe mbalimbali kama vile birthday, kitchen party, harusi, send off na kadhalika. Bab Salum Barbecue tunapatikana Tanga, Mwembe Mawazo, mkabala kabisa na stendi ya Horohoro. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia namba 0653055001 au 0655943317 au 0620164644. Bab Salum Barbecue kwa chakula mujarab, adhimu, safi na salama.
Mzee wangu kwema kwanza.
Kwema, habari yako?
Salama salama. Unaitwa nani?
Naitwa Mwinyi Zahoro.
Mwinyi Zahoro. Kiongozi hapa?
Naam, naitwa Omar Ropo kutoka Tanga hii.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi Simba.
Simba. Kiongozi Yanga.
Mimi da Yanga Africa.
Sasa kuelekea gemu hii, tunaona wadau watoe maoni yao mbalimbali kuelekea gemu hii. Mbali na ushabiki, mbali na vitu vyote, lakini wanaionaje hii game? Tuanze na mzee wangu hapa. Game ya Simba na Yanga. Mpaka sasa hivi Simba inaongoza pale nafasi ya kwanza, Yanga imebeba gepo nafasi tatu. Hii kwa upande wako unaiona vipi kwenye hii game, kuelekea hii game?
Mimi nikizungumzia ukweli, aliyepewa kapewa. Aliyepewa hata umrushie mawe ajisumbua.
Pewa hapo kwenye
Mpewa hapo kwenye kikweli kaka. Shehe, maiti ya kufa waijua, kama mgonjwa atapona wajua. Wenzetu zofuli hali, sio kiidara ya fedha tu, hata pale uwanjani ukiwaangalia zofuli hali. Tunasema hivyo kwa sababu ya njia njozi ya zile tano na tano zile naziona, kwa sababu hata wenyewe ukipita mitaani nafikiri umewahoji wengi, nguvu hawana, wasema tu tuangalie kitakachotokea. Na nikiangalia huyu mtoto sasa hivi anaitwa Luis na Luis, huyo sio Luis. Maana mara ya kwanza tulimleta Mavugo, jina akaliroga la Mavugo, hakufunga magoli. Tukamleta Kagere, Kagere nao juzi wamemrusha hirizi wakasema ni ya kwake, hafungi magoli. Tumemleta Luis, sasa tumejikanya wana Simba ni kwamba hatumuiti Luis, tunamuita Nangolo aka Konde Nagwa, Konde Boy. Hii inaonyesha kiasi gani kijana yule ataturudishia zile tano ambazo kuwa zilikuwa zinabezwa bezwa, na tunaamini wanalijua hilo, hata huyo lokaa naye hapo pia anafahamu. Ni ushindi wa goli 5 tarehe 8 tunakwenda kuoa alasiri, kijana mwana Jangwani mtanashati, hatuna tatizo na hilo.
Bana, mapema kabisa watu wanaenda kuchukua mke wao. Maneno hayo ya washabiki wa Simba Sports Club kutokea hapa hapa Tanga. Kiongozi vipi? Tumesikia maneno huku. Kwako unasemaje?
Kuiva kwa maharage ni kule kurukaruka kwake. Yaani maneno tumwache aongee. Mpira dakika 90, Simba lazima akae kivyo vyote yani. Yaani ataongea maneno yote amalize dakika 90. Tutaonyesha yaliyotokea dakika 3 goli 2. Safari hii hata aongoze mpaka dakika 90. Goli 3 zitakomboleka zote 3 na tutaongeza dakika hizo hizo. Yaani uhakika ushindi lazima.
Kumekuwa na changamoto kwa klabu ya Yanga kwa sare ambazo zimetokea, lakini naona sasa hivi mabadiliko yanakuja. Hii unafikiri ni kutokana na nini hasa?
Timu yetu sisi tunaikubali wakati wote, ni nzuri. Yale ni mambo tu ya chini ambayo yako chini ya carpet na anafanywa kazi. Yaani timu ya Yanga ni nzuri. Hatutishiwi na Simba wakati wote yani. Bora tufungwe mechi zote lakini sio Simba. Yaani huo ni uhakika mimi nakwambia.
Bora wafungwe mechi zote lakini sio Simba. Mimi sipo huku wala huku, niko katikati. Kuna jamaa mmoja ni afisa mhamasishaji anaitwa Antonio Nugaz.
Lucas.
Unampata?
Namsikia sikia tu ana maneno mawili matatu ya kutiatia hamasa, kama Jerimuro juzi kaja katia hamasa, lakini alolifanya hamna. Kwa sababu tuzungumzie jambo moja, huwezi kutoka juu ya gorofa kukaa nyumba chini, mazoea mabaya sana. Wewe mkuu wa wilaya waje kuwa msemaji wa Yanga na ulifukuzwa Yanga, maana ni kwamba tayari mambo alishakushinda. Ndizi ya kuivia juu ya mgomba ina mashaka kaka. Kwa sababu tukwambia hivyo sisi Wanatanga tunapenda kusema ule ukweli. Tumekaa na Yanga muda mrefu, tunaifahamu Yanga muda mrefu. Yanga ya Manji sio hii, lazima tukubali. Anachokifanya pale yule yani alokuja sasa hivi ni kuja kulipa nusu mshahara mwisho wa mwezi, lakini si kuja kuisaidia Yanga. Sasa mchezaji kweli awe Moringa?
Sasa unafikiri kitu gani hivi kikifanyika kwenye klabu ya Yanga pale kitaenda sawa, japo yeye ni mshabiki wa Simba?
Cha kufanya mpira pesa kaka. Wafadhili wakikimbia kaeni chini mjiulize. Wenzetu Yanga mpaka sasa hivi wanakimbia sababu walishazoeshwa na Manji. Mtoto shule atakiwa ada, yeye atakwenda kutoa Manji. Lakini mazingira yalikuwepo Simba, mchezaji alipo mshahara tarehe 23. Yaani aumana na jeshi, jeshi akichukua mshahara, mchezaji wa Simba achukua mshahara. Lakini wenzetu mshahara mpaka tarehe 37. Hii nayo pia ni mitihani.
Ndugu yangu mzee anaonekana kama anakupiku hivi vipi?
Hana kitu bwana.
Kuna kitu gani ambacho labda kwenye klabu ya Yanga kikifanyika, kuna vitu vingi vikubwa vita
Mimi nasema Yanga bado iko vizuri ndugu yangu. Kwa sababu gani? Sasa hivi tuna GSM, tunazidi kujisifia kwa kila wakati, yani kwa kila kitu yani. Sio kama pesa hamna da Yanga Afrika, hela ipo. Na uwezo wa kumfunga Simba nakwambia ni dakika 90, Simba anakaa tu. Tusubiri tarehe 8.
kwa mfano buba pap mkabwa tatu au mkapigwa mbili, mnafanyaje?
Mimi hata ongoze 6. Labda mpira huo umeisha wakati huo, lakini kama bado dakika zinaendelea, anakaa tu Simba.
Bwana, Simba ikifungwa tunafanyaje?
Mimi niseme hivi, mgonjwa kama muuguzaji mzoefu wa kuuguza, mjomba utakuwa unajua. Mgonjwa siku ya kwanza wamuuguza muongea pamoja. Siku ya pili mwenzako afika usiku akwambia sogezee beseni nataka jisaidie. Na siku ya kwanza alienda chooni, siku ya tatu aminya kauli au na masemu tena siku andaa mazishi.
Bwana, tambo za washabiki wa Simba na Yanga kuelekea gemu ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans mapema kabisa.
Sisi Yanga kama Yanga, sisi tunajua tayari ubingwa hatuna, ila isipokuwa ile tutakachowafanyia hao wekundu wa Msimbazi hawatosahau, hawatoamini. Kwa sababu gani? Ni wale wale Kipenseli na mwenzie mtoto kutoka nani huyu
Konde Boy
huyu mtoto huyu sio Morrison,
Luis
huyu Mo Banka, ni Mo Banka na mwenzie, ni kama kawaida yetu. Hao wengine kina Morrison nani, hata asipocheza Morrison, si tunaona wekundu wa Msimbazi nani, tufanye TFF yao ni hii TFF ni ya watu wa Simba. Manake rais Simba, mkuu wa mkoa Simba, nani mbunge nani spika wa bunge Simba, kila kitu chao. Kwa hiyo sisi hao bwana wala hawana kutusumbua.
hawasumbui.
Isipokuwa lengo letu sisi tuwapige tu hao wawe mabingwa.
Kwa hiyo mna uhakika mtaenda kushinda.
Mia kwa mia hao tusumbui kabisa yani. Yani hawatusumbui kabisa. Tayari tumeona wameshaanza nani? Nikwambia TFF wameshaanza kwamba oh Luis nani huyu Morrison tayari kwamba ilikuwa ni propaganda kwamba huyu asicheze game hii, lakini sisi hatuna wasiwasi. Na tumeshawaambia, nisikilize kwa makini.
Sasa
Tumeshawaambia yule Mkude sisi kwetu hana madhara. Kama ameamua kutufungia, wamfungie huyu Morrison, lakini Mkude amwacha, hana madhara kwetu sisi.
Mimi kombe imechukua, lakini bila kumfunga Yanga sitaona raha kuchukua ile kombe. Lazima nifunge kwanza ndio nichukue kombe.
Na tambo za Antonio Nugaz, maneno yake yale ukikutana nao kwenye mitandao ya kijamii, jinsi anavyokuwa msemaji na anavyohamasisha klabu ya Yanga kuhakikisha mashabiki wawe wanaipenda kweli kweli, lakini mbali na hivyo wawe wanapenda na kuthamini timu ya wananchi. Kwa upande wako hili unalionaje tambo zile?
Mimi sina wasiwasi, timu yangu sina wasiwasi nao kabisa. Hata akitoa tambo mimi nitampiga tu, sina wasiwasi.
Simba anachukua, hazina kuuliza.
Simba?
Anachukua.
Kwa nini Simba achukue usiseme Yanga?
Mziki wake huoni wewe? Mziki umetimia. Kile idara. Kile idara mziki umetimia.
Tukianza kwa kipa hapa, beki, center.
Wote utamkaba nani pale? Wote wataku, hakuna yani pale pako fresh. Mziki mzima ule. Hamna maneno.
Hakuna maneno.
Ah, hamna tabu. Washabiki tu, yani wafurahi tu. Timu imetimia. Na kile idara yani.
Mchezaji gani kwa upande wako unahisi kabisa huyu kwangu mimi ni mchezaji bora katika klabu ya Simba?
Kunuki yale alichipukia juzi hapa Luis huyu ni hatari kuliko sasa hivi. Yule humzui tena.
Mtoto anang'ara sasa hivi.
Anakula kuku kwa mlija. Na yule hana mpinzani.
Sasa tukiachana na ushabiki, tuongee ule ukweli. Kwenye klabu ya Yanga, naamini kuna wachezaji wawili watatu pale unawaelewa, unawakubali.
Pale.
Kwenye klabu ya Yanga.
Pale kwa kweli labda yule Mulson kidogo, anakuja yule nani walimchukua huku.
Morrison.
Huyu nani yule Mapinduzi kidogo.
Banka.
Huyu anatoka wapi huku?
Eric Kabamba.
Basi. Hamna kitu.
Hao wawili kwako ndio unaona kabisa ni bora.
Hamna kitu, Molinga mzigo hamna kitu.
Molinga ni mzigo.
Hamna kitu.
Na pointi 3 100% zinaenda kuchukuliwa tarehe 8.
Yaani yeye kajitahidi labda draw. Yaani hapo anasifiwa Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima. Anapata draw. Ndio hapa lakini sio kufunga goli pale.
Sawa, sasa mtumie salamu Antonio Nugaz kupitia Thinkers TV.
Yupi mmoja wapo huyo?
Msemaji na mhamasishaji wa Young Africans.
Ya Yanga?
Wa Young Africans, msemaji yule. Mtumie salamu kupitia Thinkers TV kuelekea hii game tu. Simba wana Simba wanaenda kufanya kitu gani?
Simba anafunga tu, hakuna tabu. Akae mkoa wa kula, wa kuliwa tu. Mwambie kabisa, yani kama anasikia huko, ajue analiwa tu Yanga, hakuna maneno.
Bwana Simba kaeni mkao bwana kuliwa, nukuu ya mzee.
Asipate tabu. Kaeni mkao wa kula bwana.
Kaeni mkao kuliwa.
Wakula bwana, Yanga atasimama wapi bwana? Yanga asimami bwana.
Bwana Yanga anaenda kukaa.
Juzi anakaa mechi ya juzi kaponea majogoo tu, amekula mpaka ng'ombe bwana kwa draw tu. Sasa kwani amejitahidi kwamba tule ng'ombe kwa draw. Je, angefungwa si wangezimia watu?
Ingekuwaje?
Wanazimia sasa mwaka huu. Tipu ya pili tarehe 8. Mbili wakae tayari huko. Washabiki wakae tayari huko.
Hatari, hatari kweli kweli hii. Bwana uhalisia hata nyuma unaona ushaji wa timu gani? Mzee wangu habari yako?
Sasa vipi hali?
Kwema.
Ah, kwema kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Basi Ali Ngovi.
Abasi Ali. Wewe ni mshabiki kindakindaki wa kindakindaki wa Simba?
Ngovi. Sema Yanga lialia kabisa.
Yanga lialia. Sasa kama nilikuwa nakuja alafu nikakataa.
Yanga lialia.
Sasa kuelekea hii dabi, Simba anacheza na Yanga kesho kutwa hapa tarehe 8 Jumapili. Hii vipi? Mwelekeo wa mechi hii unaionaje?
Mlikuwa wa mechi bado mimi naona kama ushindi ni lazima ni kwa Yanga ni.
Mashabiki wa Yanga, watu wa Yanga, kuna baadhi yao wanaona kama goma limeelemea, wanaona kama inaenda kupigwa. Hii vipi kwako?
Hata kwa sio wa Yanga mimi na uhakika ni ushindi ni lazima ni Jumapili yani. Yaani uhakika upo.
Ngapi?
Ushindi ni ushindi, tuseme ule ukweli eh. Kama 2-1, 2-2, lakini ushindi ni ushindi. Yaani ushindi lazima, haijalishi kwa magoli ngapi yani. Lakini ushindi ni lazima.
Nikikuuliza kwa nini unapenda Yanga utanijibu kitu gani?
Mimi naipenda tu Yanga yani. Timu ya wananchi yani.
Timu ya wananchi umeipenda?
Kwa sababu ni Yanga, hata wewe pia ni Yanga.
Nani Yanga?
Wewe si mwananchi wewe? Si mwananchi pia.
Jamaa amesema vipi ya Yanga kwa vile mwananchi? Mimi
Timu ya wananchi. Kila mtu ni Yanga, wanakataa tu lakini kila mtu ni Yanga.
kwa vile ndio timu ya kwanza ambayo imezaa vilabu vingine.
Ndio timu ya wananchi
Yanga.
Ni Yanga.
Mchezaji gani wa Young Africans unamuona kwako ni bora zaidi?
Mimi kwa sababu bwana yule nani Morrison.
Morrison.
Mimi namkubali sana yule kijana.
Anatembea na mpira juu namna hii.
Juu ya mpira ni.
Abala sawa, ripoti za mtaa na ripoti ya kitaa kutokea hapa hapa Tanga. Tumepata maoni mbalimbali ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi Sunderland. Umepata fursa pia kuweza kuwasikiliza. Naamini kabisa umefurahika nayo, na hata wewe pia unaweza kaacha maoni yako hapo chini kuniambia dabi hii, dabi ambayo kiukweli ni kubwa kweli kweli Afrika, Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, Simba ambayo hivi sasa tunaona inaongoza kwa takriban alama 65, ikiwa kileleni pale nambari 1. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripoti za mtatu umeishi hapa. Behind the camera anaitwa Peter Mkuliamba. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike.
Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.